Baba, baba, nimekuita, mchumba wako anaumwa.
Naam mama. Ndio.
Sasa sijui tufanye nini mwanangu.
Sawa, nimekuelewa mama. Hilo ni mama, mimi ni jukumu langu, halina shida, kwa kuwa makusudio yangu mimi kufunga naye ndoa. Kwa hiyo mimi hilo ni jukumu langu kumhudumia. Kwa hiyo wewe mama, ulikuwa unaona kwamba tufanye twende hospitali au ulikuwa unaona twende katika njia za kienyeji au tunatumiaje?
Tuna njia ya kienyeji mwanangu, maanake mambo haya sivyo yalivyo.
Sawa, hiyo haina shida, tutalitekeleza hilo, ila kwa sasa hivi natoka kidogo, kuna sehemu naelekea, sichelewi, narudi, na nikisharudi nakuja hapo, tunamchukua tunakwenda naye sehemu husika. Je, wewe sehemu ambayo ya kwenda kumhudumia huyo unayo au niiandae mimi?
Ndio ungetafuta wewe mwanangu, ungetafuta wewe baba, ungetafuta wewe baba,
Sawa mama,
lakini sikawie sana tena mwanangu, huyu anaumwa, huyu anaumwa mwanangu, anaumwa, sikae sana, lini sijui lini.
mimi sichelewi, ila tu kwamba leo hapa kidogo unaona sehemu naelekea, ila nikisharudi itabidi nije tuongoza tumchukue tumpeleke hiyo sehemu.
Leo hii.
Leo hii nitatoka tu kwamba kwa muda mchache tu, ila nikisharudi nitakuja kisha tumchukue na tumpeleke hiyo sehemu ili tuangalie.
Sasa tukaombe Mungu kwanza. Sasa pole mwanangu, pole.
Basi sawa, mimi mama, mimi naona kama nikuache kwanza niende ili niwapate kuharakisha niwahi kurudi.
Sawa, sichelewe tena babangu. Anaumwa huyu mchumba wako, anaumwa mwanangu.
Sawa mamangu, haina shida. Liza, Liza, ugua pole. Basi baadaye nitakuja nije nikuchukue hapa tuondoke hospitali, au kama huko mama alikozungumza basi tutakwenda sawa. Labda nikubebee nini kama nikifika huko tena, kama nakuja nikubebee nini? Hujisikii chochote? Au mama kitu anachopendelea pendelea kula labda nielekeze?
Mimi napenda chips.
Eti chips. Eti.
Kwa chips mwanangu.
Lisa? Kubebee viazi. Ah, sawa basi haina shida.
Ah, sema utarudi leo.
Narudi leo leo mama.
Haya mwanangu, ngojea.
Ah, asante mama.
Yaani hapatikani kwa nini? Eh? Sasa nikikaa. Sasa atapatikana saa ngapi? Ah. Jamani mwanangu Maju tangu jana namtafuta kwenye simu hapatikani, kila ukipiga hapatikani kwa sasa. Na hii sio kawaida yake. Inakuwaje sasa mimi naelewa nini mwanangu simuoni? Ah, kila nikipiga hapatikani kwa sasa tu, kila nikipiga hapatikani kwa sasa. Sasa inakuwaje jamani? Ha? Ah, kila nikipiga hapatikani mpaka baadaye. Mwanangu Maju sio kawaida yake. Kwa nini mimi na Habari za nyumbani?
Salama mama. Kwema.
Kwema tu.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Za huko tokako?
Huku nitokako na matatizo kidogo. Lakini kwema sio kwema. Na changamoto moja mwanangu, unavyoona. Hivi ulikutana naye Maju jana juzi Maju?
Hapana mama, Maju sijaonana naye.
Tangu ukutane naye leo na siku ngapi?
Maju kuanzia juzi jana hadi leo mimi Maju sijaonana naye kwa kweli.
Sasa Maju nyumbani kwangu leo ana siku ya 5 hayupo. Na sielewi tu yuko wapi. Kwenye simu simpati. Yaani sielewi tu mpaka sasa hivi mimi niko, yaani ndo nimo unavyoniona hivi nimo katika kumtafuta Maju.
Atakuwa wapi?
Ndo sielewi sasa. Sijui wewe kwa vijana wenzio uko unawajua, pengine uliwahi kumuona. Unaniambia tu mwanangu, sio jambo la kuficha. Mimi unaniambia tu, wala usiogope. Niambie tu mama, wewe Maju mimi namkutaga sehemu fulani, namkuta kwa mwanaume fulani, wewe niambie tu. Wewe upati lolote. Kwa sababu nyie ndio vijana wenzie.
Hapana mama, mimi ningemuona ningekwambia tu. Ila ninachojua mimi, Maju alikuwa na mwanaume wake ambaye amempa mimba na ameikataa basi.
Sasa nikuulize jambo. Huyo bwana wake aliompa mimba huwa unamjua? Sasa hivi unamuona yupo?
Mwanaume sidhani kama yupo kwa sababu sijamuona naye.
Ushakuwa mtihani kwangu. Kwa maana hiyo hayupo kabisa eneo hili.
Sina uhakika kwa sababu sijamuona.
Sasa mwanangu, nikupe kazi moja. Mamangu, nifanyie upelelezi tu kwa vijana wenzie humu, labda sijui ukisikia vijana wenzie kuna yuko kafichwa na mwanaume fulani, basi naomba mwanangu nisaidie.
Sawa mama, basi tutaendelea kujulishana chochote kitakachoendelea.
Sinapajua nyumbani kwangu.
Napajua.
Basi wewe fanya upelelezi wako, pita pita kwa vijana wenzie nini. Sasa wewe kama umekuta tu njoo niambie tu moja kwa moja, usiogope mwanangu, nisaidie.
Sawa mama, nimekuelewa.
Mama. Mama. Mchana wote mama unalala nini?
Ulale nini? Nipo na mawazo, nipa maelezo.
Habari za muda huu?
Salama.
Mamangu, mbona upo hivyo vipi?
Niko kawaida tu.
Vipi mama? Kuna tatizo?
Tatizo lipo. Maju hayupo nyumbani hapa leo na siku ya 4. Kila nikipiga simu hapatikani kwa sasa. Simu hapatikani kwa sasa. Nimewauliza jamani, Maju anapatikana saa ngapi? Sijalipata jibu. Nimeuliza makao makuu. Kwa hiyo hapo unaponiona na mawazo kibao, maana hajafanya vile hata siku hii moja. Akakaa siku 4 3 nje hapa kwangu. Hata hajafanya hivyo. Sasa sijui heri umekuja, sijui sasa una mawazo gani kuhusu hili.
Mama, mimi ninachoshangaa kitu kimoja. Yaani unapata tabu, yaani moyo wako kwenda mbio. Maju mtu mkubwa, ana mihangaiko mingi, anakwenda anazunguka, kuna marafiki zake, anakwenda. Yaani we muda huu hapa tu basi ionekane kweli mamangu changanyikiwe kweli kwa sababu ya Maju, na wakati Maju anajielewa kila anakokwenda anajijua.
Lazima nichanganyikiwe kwa sababu leo kama ninavyokuambia ana siku ya 4 na si kawaida yake. Hata kama anatoka hapa leo kesho anarudi, lakini hata hivyo kwenye simu lazima anipigie, mama, habari ya saizi umeshindaje? Lakini sasa kimya kimya leo ana siku ya 4 kimya hivi, wewe bado unasema mimi sina nini tu, sina uvumilivu.
Da.
Mimi mama, labda nikutoe hofu. Maju atarudi tu. Watoto wa kike pilikishani zao hizi zimekuwa kubwa. Sio mtu wa kukumiza wewe akili, kwa sababu yule mtu anajielewa anakokwenda, kujielezea anaweza. No. Sasa wewe paka mtu kweli ukubwa kama ule anapotea, anapoteaje kwa mfano? Atarudi. Yaani sio tena ukae tena wale moyo yani upo juu, moyo una pressure, basi uwe tena shingo zako inyauke kwa sababu ya Maju. Maju ni mtu ambaye anajitambua. Popote anapokwenda anajua mimi nimetoka nyumbani na kuelekea huku, na kama akifikia kiwango kwamba yeye na matatizo asingekosa kusema.
Mimi naona wewe unashindwa kunielewa. Kwa sababu gani? Nakwambia leo na siku ya hata kwenye simu simpati. Kama angekuwa ananipigia simu ningejua mama Maju yuko salama. Lakini mbona hata kwenye simu hapatikani? Tatizo liko wapi? Kwa sababu sio kawaida yake.
Sawa mama.
Kitu kinachonifanya mimi ni mpaka sasa hivi niwe na wasiwasi, nimeshakwambia hajafanya hivyo hata siku moja. Anaweza karudi leo na akaondoka leo, kesho anarudi na kwenye simu naongea naye. Lakini sasa hata kwenye simu nikipiga hapatikani kwa sasa. Sasa ukiniambia mimi bado tena nilete uvumilivu tu, mimi nashindwa hata kuelewa. Nimeuliza makao makuu anapatikana lini, wameshindwa kuniambia.
Umemuuliza makao makuu mama.
Unajua huko.
Sawa. Sasa kwa hiyo mama ulikuwa unatakaje?
Mimi sasa, heri umekuja mwanangu, nataka ushauri wako. Tufanyeje kuhusu hili?
Sawa. Mimi ushauri wangu nilikuwa naona kwamba wewe na mimi twende tukaulize labda kwenye video vyake mule. Tunaweza tukapata majibu, labda kuna wenzao, labda amefatana fatana kwa siku hizi, labda kuna mtu amempata, amemchelewesha kumrudisha nyumbani. Basi sawa, itakuwa haina shida hilo. Au ulikuwa unasemaje mamangu?
Mimi hapa nilipo sasa hivi, yani mimi namtafuta mtaalamu. Nataka niende nikajue yuko wapi. Maana vijiwe hawezi akakaa kwenye vijiwe mpaka saa hizi siku nne nzima nakaa kwenye vijiwe. Huo mpango wa kukaa kwenye vijiwe mimi sijui. Nitakwenda kwa mtu yoyote, mtaalamu yoyote, nikaangalie wapi yupo. Utajua tu.
Eh? Mama, kwa mtaalamu tena? Mtaalamu na kupotea wapi na wapi? Kupotea mtu na mtaalamu anawezaje kujua hili?
Sasa tusifikie mahala pabaya. Wewe nenda uko kwenye vijiwe. Si unasema unaenda kwenye vijiwe ukamwangalie, nenda kamwangalie. Lakini mimi lazima nikajue, niende kwa mtaalamu nijue kitu gani na yuko wapi.
Sawa, kwa hiyo basi tugawane majukumu. Wewe utakwenda kwa sehemu unako kutambua na mimi nitaelekea nako kujua. Lakini mamangu, nilikuwa na jambo lingine nilikuja nalo.
Jambo gani?
Si tulizungumzia hapa muda uliopita tu hapo.
Sasa hivi sina nafasi hiyo. Yaani kabla sijajua Maji yuko wapi au arudi nyumbani, sijajua bado kabisa. Yaani hapo sasa unaniweka pengine, yaani sikuelewi tu. Alikiwezi ikafanyika chochote mpaka Maji nimuone hapa.
Yote kataka maji haya. Watu majambo yetu hayaendi kwa sababu ya yeye, kumbe mwenzetu pengine kwa amekaa tu anakula ujana.